Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah amridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la uhillu almasjida lihaidin wala junubin, hakika yangu mimi siuhalalishi msikiti kwa mwenye hedhi wala mwenye janaba, kwa maana kukaa tu pasi na sababu ya msingi, kukaa tu mule hivyo, kwa maana kwamba al-iqamatu wal-mukthu fil masjidi ndio kinachokusudiwa. Amma al-mururu au ad-dukhulu li akhdhi haja fathabatat annahu sallam amara Aisha an ta'tiya lahu bil khamrati min al-masjidi wa qala laha inna haidataki laysat fi yadiki. Imethibiti hivyo kwamba Mtume alimwagizia kitu Aisha aende akamchukulia msikitini na aliyekuwa katika hali ya hedhi. Hakukaa Aisha, kwa maana alipita. Kwa hiyo sio kwamba kuhalalishwa hapa ni kupita, la, kukaa ndio si sawa mtu kukaa ambaye ana hedhi ama janaba, ama kupita tu moja kwa moja hivi, kama mtu kapita hivyo basi sio makosa. Hadithi hii ipokea Imam Abu Daud na kaisahihisha Imam Ibn Khuzaima, lakini kaidhoofisha Imam Al-Albani kwenye Dhaiful Jamia. Wa anha, na kutoka kwake Aisha Allah amridhie, qalat, amesema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahidin takhtalifu aidina fihi min aljanaba, ilikuwa nikioga mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye chombo kimoja, yakitofautiana mikono yetu kwenye chombo hicho, tulikuwa tukioga kutokana na nini? Janaba. Maelezo yapo wazi hivyo, lakini anasema Sheikh Al-Bassam rahimahullah, yadullu alhadithu ala wujubi al-ightisali min aljanabati ala ar-rajuli wal mar'a. Hadithi yajulisha kwamba ni wajibu kuoga kutokana na janaba mwanamke na mwanaume. Wa anna ightisala almar'ati warrajuli min ina'in wahidin la yu'athiru fi taharati alma'i bil ijma', kwamba kule kuoga mwanamke na mwanaume kwenye chombo kimoja, kule kuoga kule hakuathiri kwenye tahara ya nini maji, hakuathiri hivyo. Sasa wale wanaoambiwa kwamba ukioga na janaba uoge na kata ndefu, wale nao vipi na wale na hadithi hii, maelezo hadithi hii hadithi ilivyokuja hii. Tuache haya maneno ya Imam al-Bassam, tuje kwenye hadithi mubashara kwamba uwe na kata ndefu na tonyo hata moja lisirejee kwenye ile ndoo yako kule. Kwa hiyo ina maana kwamba pengine wengine baadhi ya watu wakajengesha vyoo viwili. Kuna choo kina chumba kipana, yani kuna choo ambacho kina saha pana, hiki cha kuoga janaba, ili kwamba ndoo ikakule wachukua maji hivi, kisha baadaye wenda zako wapi? Wenda zako huko, waja huko, alafu wajimwagilia, kisha watoka huko wajisubiria ukumutike mpaka kakauke maji, alafu tena. Sasa una kazi wewe, ukimaliza uhoi, pole sana kwa hilo kaka yetu, au dada yetu, maana ni mtihani. Wazada Ibn Hibban wataltaqi aidina, Imam Ibn Hibban kazidisha kwamba ilikuwa mikono yetu ikikutana. Kwa hiyo hilo jambo ni kutilia uzito watu tu, sababu wazee wa zamani walikuwa wakitilia, kuna baadhi ya watu walikuwa wakitilia ugumu tu mambo, kwamba kuna mwanamke akimaliza eda akaosha na shekhe, na akioshwa na kanga moja tu, alafu amiminiwa maji hivi. Yaani huyu shekhe kama kweli ni mzima, ile hataharaki hata kidogo, yani hataharaki, yani akaa hivi atoa macho tu, yani mabonde yale ya shingi wanakanga kawaida tu yani. Yaani subhanallah, ile sio jambo la sawa.